Ndio ule msichana nilikuwa nakwambia aitwaye Ann.
Anu wako?
Si ndio Ann wangu? Mwangalia alivyorembeka, eh?
Na kwa asitubiri, nakwambia binti ule mrembo.
Ni mrembo kwa kweli.
Angalia, angalia umbo. Kaumbika kweli.
Nimemuona.
Kwa kweli Mungu achukua muda wake kumuumba jinsi ifaavyo.
Mungu kabisa kachukua muda wake. Ann wangu. Eh. Na mbona ukakuja na huzuni hivyo?
Steve, nianze na gani?
Habari mbaya tena nzuri.
Ndio.
Nipe habari nzuri, nitaka kuzisikiza.
Habari nzuri ni kuwa tuoana leo, ni mimi na wewe,
Asante sana Ann wangu. Asante kwa kuitikia wito langu la kuwa mume wako. Nashukuru sana. Nakushukuru hakika.
ila nina habari mbaya.
Habari mbaya.
Ndio.
Nipe habari.
Babangu mzazi amepinga ndoa yetu, amesema tusioane na tuachane.
Lakini nikuulize, wewe waonaje kuhusu ndoa yetu?
Steve, mi siwezi nikakuacha, manake penzi ninalo kwako hamna mtu yeyote anaweza livuta wala kulipinga.
Sana ndio maana na usilie tafadhali, nyamaza, nakusihi. Nyamaza. Usilie. Panguza machozi. Usilie, nyamaza. Usilie tafadhali.
Ah, basi kwa kweli, basi wapenzi watazamaji, kwa kweli kipango cha Mungu hakuna kukipangua.
Tatizo hilo
Kakangu, hongera sana. Ah, basi hata mimi niende hivi zangu, nina shughuli fulani nafaa nifanye. Ah, basi shikilia tu hapo. Ah, mimi nienda za kwangu.
nyamaza.
Babana. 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 Yaani huyo asikii. Mme wangu, tatizo liko wapi?
Mbona unaniuliza?
We, unajua nimekuita kwa muda upi?
Una uhakika umeniita mimi?
Nimekuita mara kadha wa kadha, lakini sikio lako halisikii.
Ah, sivyo. Nilikuwa tuna mawazo kidogo. Nilikuwa nafikiria kuhusu mfanyikazi wetu Innocent.
Innocent amefanya nini?
Najua tangia awasili kwenye hili boma tulimwahidi tutamuongeza hela kidogo, afahamu. Na nimeona huu ndio muda unaofaa angalau tumuongeze kitu.
Kweli amekuwa mtiifu na mwenye bidii, lakini huu sio muda ufaao. Kuna kitu ambacho hatujakifanya.
Kuna kitu ambacho hatujakifanya, Mama Kiana. Mbona sikuelewi nini hicho ambacho hatujakifanya sisi?
Hatujamtafuta Anna. Hata kama humtaki, bado ni mtoto wetu.
We mke wangu,
Naam.
hapo ndipo unapoanza kuniharibia siku yangu.
Hey.
Maanake huyo mtoto mimi alinikejeli, wasikiza, na sitaki kusikia hilo jina likitajwa mahali popote kwa hili boma langu. Sawa?
Hey. Anna si mtoto wako?
Anna si mtoto wangu, nilisema na ni hivyo.
Sasa ni wa nani?
Mtoto wako yeye.
Ni mtoto wetu.
Sikiliza. Usikuwa umetoka huko wewe mwanamke kuja kuniharibia siku yangu nikiwa nimetulia mimi na mawazo zangu.
Siku na bado siku yako itaharibika, itaharibika.
Na itaharibika. Lazima uende umtafute Ann. Uhakikishe umemtafuta. Unasikia? Mwanaume wewe, wanishangaza sana.
Kwangu ni kulea tulilea vibaya ama shida iko wapi? Unajua simuelewi.
Sivyo mpenzi wangu, hata mimi swali hilo hilo nimekuwa nikijiuliza. Kwa maana sasa hivi Steve mtoto wetu anafaa awe na mpenzi, hata kama si mke.
Basi tumweke kwa maombi, angalau apate mke, apate mpenzi ambaye atamnyoshea maisha yake ikae vizuri, au hana ume.
Sivyo mume wangu? Basi tumwaminie na tuombe basi.
Kuna uhakika?
Na hakika. Kavua kofia basi.
Oh.
Asante Mungu, asante Baba, tuja mbele zako. Sisi tukiwa wazazi wa Steve. Tumleta Steve mikononi mwako, maana wewe ndio muumba mbingu na nchi. Baba, unasema ulitujua kabla sisi tukujue. Steve tunamweka mkononi mwako Jehova.
Ndio Yesu.
Huyu mtoto wetu msaidie akapate mke Jehova.
Ndio Yesu.
Samuel, Samuel, Samuel. Ah. Kumbe ni wewe?
Naam.
Ala Steve, washafunga ndoa.
Eh?
Kwa hivyo siwezi kusaidia. Maana hiyo ni kesi ishatendeka. Kwa hivyo siwezi kukusaidia hata kidogo. Lolo. Zungumza. Oka.
Sawa sawa.
Abere mama eh. Ai. Lolo. Anaitwa mama. Salama. Zungumza nao.
Kwa samaki. Nakwambia hii look yangu safi. Leo, leo ni leo. Hadi naongezewa saba mie. Manake huyu ani huyu hadi nimteke. Kwa raha zetu mie. Kwambia Lameki mwenyewe Lameko. Kwenye njia. Katembea dogo dogo tu bila pressure. Furaha iliyoje. Pressure pressure zero pressure sisi. Wa maisha matamu tamra mjini. Wa hebu ngoja. Huyu nani? Stella. Stella, hebu njoo hapa.
Ah, Ramek.
Wanivukaje kwani unioni? Ninavyozungumza kwani usikii? Mbona naona mwenye huzuni hivi?
Ah, mimi niko tu sawa. Ila Ramek, ningependa kujua kama umemwona Steve na Anna.
Hebu niambie. Steve na Anna.
Mimi mara mwisho kuwaona ilikuwa siku nilikuwa mfahamu kwa mara ya kwanza. Kwani unashtua nini?
Unifahamu vipi Ana?
Mimi ana Steve ndo akanifahamisha. Manake nilistuka sana. Juu Steve, sikutarajia Steve atapata binti mrembo kama yule. Binti mrembo, donge nono, donge safi. Hadi nilishangaa. Kwa Stella. Stella. Kwani ni mbaya?
Yaani wewe Lamek, wamaanisha mimi si mrembo au?
Niambie. Stella, hebu nipe mkono. Eka mzuri. Hapo, hebu zunguka. Pole pole tu. Nakwambia wewe,
Ana.
wanipiga kofi mie.
Wewe. Mimi si kama wale wasichana wa kwako, eh?
Maajabu, kapigwa kofi.
Nina akili za kwangu. Mimi si mpumbavu.
Wewe si mpumbavu?
Mimi si mpumbavu wewe.
Uko serious? Wewe si mpumbavu?
Kwani na joki?
Ah, basi subiri.
Wewe mwenyewe sura huna, sura kazimwa, tutasaidiana nini?
Ah, sura sina sijakata lakini subiri.
Ha!
Subiria tu hapo.
Sura inakaa ya kuku na kuku yako unajua.
Usiwe na pressure. Subiri tu hapo, subiri.
Utanipeleka wapi?
Subiria, subiria.
Ah,
Hivyo tu usibanduke. Manake leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo. Hebu subiri. Subiria, subiria. Subiria tu. Hapo hapo. Subiri kwanza, subiri au usikaribie kwanza. Songa hivyo.
Lakini Lamek swala tunajua.
Kwa raha zetu. Subiri kwanza.
Lamek. Wajua mimi nakupenda.
Unaona hizi?
Ehe.
Mihela.
Hela yetu hiyo.
Wanishikaje sasa? Wanipiga kofi mie. Alafu ukishana hela.
Pole pole pole.
Wanirejelea.
Pole basi pole.
Wajua nini Stella? Ah, basi fanya hivi.
Pole pole.
Maana umenikubali, utakuwa ule kijakazi wangu kwa nyumba.
Mimi si kijakazi, ah.
Kijakazi tu.
Mimi si kijakazi.
Unafanya mimi sikiza, hizi zina wenyewe.
Sasa acha nishike mihera.
Maana yake ulikuwa umekata mara ya kwanza.
Ah, mimi nakupenda Lamek, Lamek mimi nakupenda.
Ungenikubali ungezichukua.
Ona basi.
Ah, mimi mango subiri.
Ona basi.
Majaribu haya. Ramjini king, ramjini la meko. Lakini sasa tafanya nini sisi?
Lamek weka pesa.
Kwa
Hamjamboni watoto zangu?
Shikamoo.
Marahaba. Kwani unisalimu wewe?
basi maraba. Watakaje?
Ningependa kuwafahamisha mje kanisani hii Jumapili, maana kuna maneno ambayo nafaa kuwaambia, kuwaeleza kulingana na hii kijiji. Mtakuja? Kwa kuwa ningependa kuwa na washirika wengi. Mimi ni mgeni katika hii kijiji kwa sasa.
Hadi kanisani?
Ndio.
Mimi kanisani?
Ndio.
Ah, sawa basi, nitawaeleza wenzangu halafu tuje Jumapili ijayo.
Sawa. Amani ya Bwana iwe nawe.
Ah,
Iwe pia nawe.
nawe pia.
Sawa, nashukuru.
Ah, basi Lamek.
Lakini kanisani.
Nipe mihera lakini.
Hebu subiri kanisani. Mi kanisani mie. Mi kanisani.
Mihera
Hata mjini basi. Tu au igiza mila yangu mimi. Hata mjini sisi. Twende za kwetu ndio. Za kazi tu ndio. Za kazi kumbe za kazi. Mara zetu ndio. Ah, basi twende. Kwa yaje. Ah, ndio kwenda.
Shogangu.
Stella.
Sikutarajia kutana nawe saa hii.
Nami pia.
Hey, naona kweli wafanya kazi. Hebu nikutue maana mimi nakueleza mengi. Katoka ukiwa umebeba hii maji.
Hey. Haya.
Hey, maana nimekutana nawe. Nilikuwa nataka nikueleze Jumapili iliyopita huko kanisani. Ha, shogangu. Walisema vijana wote tunahitajika Jumapili ijayo, maana tujui nini tutaambiwa.
Basi Jumapili ijayo nitaja.
Sawa, na usinidanganye maana wewe umezoea kunidanganya.
Sitakudanganya, nitakuja.
Habari ya warembo. Mbona mwaseka basi?
Habari zetu utaziweza?
Mbona siweza nimemuuliza habari ya warembo. Ha, mmetoka wapi?
Hebu mjibu.
Tutokako ya kuhusu nini?
Kazi zenyu hapa ni kusimama na kusengenya wenzenu.
Nani kakwambia tuwasengenya wenzetu? We kaka, mbona mdomo?
Dada, acha mdomo, acha mdomo dada. Nilimuuliza tu mnatoka wapi? Sasa tena nimekuwa kesi ingine.
Hebu mjibu.
Tutokako ya kuhusu nini?
Sijakuuliza hii swali kwa ubaya. Mbona hivyo sasa?
Kakangu, mbona kusumbua sasa? Wewe wataka nini?
Kwa salimu ni mbaya, mbona mdomo mingi wewe?
Hatutaki salamu zako, sisi tuko kwa yetu haya.
Naomba nimuulize swali moja.
Wewe uoni?
Naomba nimuulize swali moja.
Heshima idumu kakangu, heshima idumu.
Naomba nimuulize swali. Sawa? Mko hapo mnafanya nini? Kazi yenu kusengenya tu wenzenu.
Nyinyi watoto wa kijiji, mwende mkaoleke, tafuteni wanaume mwende mkaoleke. Vile mnatoshana hivi.
Pia nawe nenda ukaoe, tafuteni wanaume mwoleke.
Olekeni hivi vile mnatoshana mnaweza kwa wazazi.
Hebu mwache huyu, hana la kutuambia.
Nakwambia tafuteni wanaume.
Wewe nenda, maana shughuli yako hapa hauna.
Ha?
Hauna, wewe enda.
Nini?
Nenda.
Mwolekeni nyinyi.
Hatukuhitaji. Acha aende. Hao ni wale walevi tumewazoea kijiji hii. Ha, shogangu. Kabla niende, nilikuwa nikuuliza. Wadhani alichokifanya Ana ni nzuri?
Za Ana, hebu ngoja niketi.
Sasa. Ha, basi niende.
Alichokifanya Ana si nzuri, ila wasichana wa siku hizi tumekuwa vichwa ngumu.
Huo ni ukweli mtupu. Maana hata mimi Ana alishinda akiniambia, mama nataka niolewe. Kila saa ananipa matusi matusi tu. Hayo ni maneno ya Ana kila mara nilipokutana naye. Lakini pia mimi sikuwa nahisi vizuri. Lakini wahenga hawakukosea walipoamba mapenzi ni kipofu. Yaani love is blind.
Ila Shanteli, ukiangalia kwa njia mbili, hana hakuwa na kosa lolote. Manake wazazi wake walikuwa wakimfokea kila wakati akaoreke. Yaani ilikuwa matusi matusi. Haya basi, mi nina ombi moja. Ila Shanteli, nina ombi moja. Manake wewe ndio rafiki wa Ana kitu cha kwanza. Yaani wewe ndio rafiki yake. Ukimwona Ana, mfikishie salamu zangu. Mwambie Shanteli amemsalimu. Na usikose kufikisha salamu zangu eh?
Sawa shogangu, mimi nikimwona Ana nitakueleza wewe wa kwanza, na pia nitamueleza umemsalimu.
Haya basi, hebu nisaidie.
Lakini usikose kuja kanisani.
Nitaja. Awe nawe kanisa.
Ha basi, wewe mwenyewe mvivu, hadi haya maji yanakulemea tu kuweka kichwani. Punguza uvivu dadangu, ukiolewa utakuwaje?
Siolewi saa hizi hata sitarajii.
Haya basi, tukutane Jumapili.
Haya, umsalimu mama.
Hata wewe salimia mamako, alafu na yule kakako.
Haya.
Mwambie nimempa salamu zangu.
Kakangu, haya kwaheri. Haya.
Hata nimekuwa nikikufikiria kwa kweli, hebu nikakusaidia.
Nisaidie. Nimechoka dadangu.
Ai, pole jamani, mbona wajichosha? Haya, niambie umepotelea wapi? Maana kwa siku mbili si mingi sijakuona.
Masi. Nimekuwa busy na vitu kadhaa. Sawa, cheka nini?
Maana atiweka kuwa busy. Haya, niambie umekuwa busy na nini?
Masi.
Niambie.
Kwani mimi nikoje? Ndiposa nisiwe busy.
Nilikuwa tunakutania, maana nimekumisi kweli. Haya, niambie umepotelea wapi?
Achia hapo hapo.
Nimewacha. Unataka kuniambia nini?
Nataka nikupe uhondo. Sema uhondo.
Uhondo.
Hey, wataka gani?
Moto moto, nipe moto moto.
Haya, nazana moto moto.
Haya, anza.
Wamjua Ann?
Ann. Ann yupi?
Awe nawe. Masi.
Niambie, simjui.
Umjui Ann mtoto wa Mzee Ngendo?
Oh, wale wanaishi pale.
Huyo sasa.
Amefanya nini?
Wataka kujua?
Nataka kujua, niambie.
Hey, Ann kawatusi wazazi kisha kenda kuolewa.
Mbona wanidanganya dadangu? Ati Ann kawatusi wazazi wake.
Ah, wauliza.
Amewatusi vipi?
Si mimi mnaoreka, ni mimi kisha kenda kuolewa.
Wamaanisha Ann kaoleka.
Nakwambia ukweli, Ann kaoreka.
Mbona wanidanganya dadangu? Le binti wana hata sura.
Ingelikuwa ni wewe ungelifanya nini?
Hamna. Ila angewatusi wazazi wake. Unajua hiyo ni laana jamani. Yafaa tuwape wazazi wetu heshima.
Ndio. Isitoshe, sasa hivi hawana chakula wala kazi, wanasumbukana.
Haya, niambie kuna mengine. Wamaanisha alikimbilia ndoa, hawana chakula, hawana kazi, yani wanahangaika. Jamani, nawahurumia.
Hurumia nini? Ni ule mtumani kwa ndoa?
Si mimi nilimtuma dadangu jamani kuwa na utu.
Nina utu, si mimi nilimtumani kwa ndoa.
Jamani, haya niambie walifunga wapi ndoa? Maana sikualikwa, sikukuwa huko.
Nakwambia tulikosa pilau.
Jamani, si tumezoea pilau kwa kila harusi huku kote, si lazima tualikwe. Ilikuwaje hiyo tusialikwe?
Nashangaa nilisikia walifanyia harusi ya msituni ya kujificha.
Yaani wamaanisha wamefanyia harusi msituni, ndio maana hatukualikwa.
Nakwambia dada, ndio maana nakwambia kula shida sawi.
Jamani, hii dunia ina mambo.
Na viji mambo.
Acha mimi nifike kule niko naenda nikatafute uhondo moto moto.
Sawa, acha mimi mpeleke bibi kuni.
Acha nikakusaidie.
Sawa mama. Nimechoka shogangu.
Ai jamani, usijichoshe hivyo sana.
Sawa, siku nyingine.
Haya, tutaonana.
Sawa.
Umetoka wapi wewe?
Hilo si muhimu. Anna na Steve washafunga ndoa.
Na hilo umelijuaje? Na wewe mke wangu umeanza kuwa mshirikina.
Mbona umeniuliza hiyo?
Mama Keana, hilo nitalijua tu.
Naam.
Lakini kwa sasa sitaki kuharibu siku yangu kupitia hapo, sawa? Kwa hivyo itakuwa vema iwapo utaondoka mbele zangu.
Kabla niondoke, Anna na Steve ameenda wapi? Unajua anaweza kosa kurudi. Maana wewe ndio uliwafukuza.
Sikiliza, hilo sitaki kujua. Waende tu. Mwanzo huyo mtoto mimi alikataa kunisikiza amri zangu, na badala yake akaamua kuoleka na huyo kijana. Kwa hivyo sitaki kujua atakapoenda. Mimi simtaki kwa hili boma na itabaki ikiwa hivyo.
Mbona hukuniambia kisa? Ndiposa nikunge mkono.
Sikiliza mama Keana, hili ni boma langu na mimi ndo najua ni nini kizuri ama kibaya. Wasikiza? Na kwa habari yako ujue kuanzia leo, si leo, kuanzia sasa hivi Anna si mtoto wangu tena. Nimemkataa, na manake mimi amekataa kunisikiza kama babake. Simtaki.